Yes bwana, karibu tena. Sababu kubwa ya Zuchu kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kufikia hatua paka ya kumbloku Diamond Platnumz pamoja na ndugu wa karibu akiwemo Mama Dangote na Esma. Hii ni kutokana na mwanadada anayefahamika kwa jina la Sala aliyetambulishwa siku ya tamasha ambalo liliweza kufanyika huko maeneo ya Posta usiku. Diamond Platnumz aliweza kumpandisha huyo mrembo stejini na kuanza kumpa sifa, kumwagia sifa nyingi. Huyo mrembo anafahamika kwa jina la Sala, alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz wa miaka ya nyuma sana, na ndiye aliyesababisha Diamond Platnumz kuweza kumwandikia nyimbo ya Kamwambie. Basi Diamond Platnumz aliweza kumpandisha stejini na akawa ameweza kumtambulisha kwa mashabiki na wakawa wameonyeshana mahaba motomoto, Diamond Platnumz kuweza kumkumbatia hadharani mbele ya mashabiki na kuweza kusababisha kitu ambacho Zuchu kiliweza kumchukiza sana na kuamua kuweza kuondoka usiku huo huo, usiku wa tamasha, na kuelekea nyumbani kwa Diamond Platnumz kwenda kufungasha vilago na hatimaye kuweza kuondoka hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya tetesi ambazo kwa sasa zimeendelea kutrending kwamba Zuchu ameondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, ameondoka na mabegi yake, za kuona lile tukio kubwa usiku huo ambalo liliweza kumchukiza sana la Diamond Platnumz kuweza kukumbatiana kimahaba na huyo mrembo Sala ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa miaka ya nyuma. Basi Zuchu akawa ameondoka yale maeneo kwa hasira kubwa sana na kuelekea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alifika huko na kuanza kuvunja vitu pale sebleni na hatimaye akawa ameingia chumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda kuchukua mabegi yake. Na hii ni baada tu ya dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma aliweza kudhibitisha katika akaunti yake ya Instagram kuweza kuandika ujumbe mzito kuweza kumtaka Zuchu arudi nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kumuomba msamaha kuwa chini ya miguu yake kwa kile kitendo ambacho kaka yake Diamond Platnumz aliweza kukifanya, kupeana mahaba, kupeana mabusu motomoto na huyo ex wake ambaye ni Sala pale stejini mbele ya mashabiki. Esma aliweza kuandika hivi: mdogo wangu official Zuchu, mabegi uliobeba nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuomba shoga yangu uyarudishe. Sio vizuri ulichokifanya kwa sababu yule alikuwa tu ni mpenzi wa miaka 15 iliyopita wa Diamond Platnumz, na kuomba urudi nyumbani tafadhali Zuchu, niko chini ya miguu yako. Familia nzima tunajuta kwa kile kitendo ambacho kaka yetu amekifanya. Tafadhali tafadhali mdogo wangu Zuchu, usiwe una hasira hivi, Mzanzibari mwenzangu. Esma aliweza kumwambia Zuchu kumwomba msamaha kwa kitendo ambacho kaka yake huyo Diamond Platnumz alikifanya cha kuweza kupeana mahaba moto moto katika steji usiku huo wa tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika siku ya Jumamosi. Licha ya hivyo, pia Zuchu aliweza kuona clip ikitrendi katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Tanasha naye pia alikuwepo backstage wakati Diamond Platnumz humo ndani akijiandaa katika tamasha hilo ambalo liliweza kufanyika Jumamosi. Kumbe Tanasha na yeye alikuwepo humo ndani, kitu ambacho kimeendelea kumchukiza sana Zuchu, kuendelea kukasirika na hatimaye kufikia hatua ya kuweza kuwa bloku familia nzima Diamond Platnumz. Amemblock Diamond Platnumz mwenyewe, amemblock Mama Dangote, amemblock na Esma na ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz. Sasa Esma ameweza kuomba msamaha, kuweza kuomba kumpigia magoti Zuchu kwa kitendo ambacho kaka yake amekifanya cha usiku huo, kuweza kumtambulisha ex wake, kitu ambacho kimeweza kumchukiza sana mlimbwende Zuchu, na Esma akawa ameweza kumwomba msamaha, amsamehe kwa yale ambayo ameweza kutokea usiku wa tamasha, kuweza kutambulishwa kwa mwanadada Sala, na hatimaye Diamond Platnumz akawa ameweza kukumbatiana kimahaba motomoto na kupeana mabusu hadharani mbele ya mashabiki na kuweza kumfanya Zuchu anyong'onyee na hatimaye kuweza kuondoka katika hiyo show usiku kuelekea nyumbani kwa Diamond Platnumz kwenda kuvunja vitu pale sebleni. Amevunja TV, amevunja redio, amevunja meza na hatimaye akaingia chumbani kwa Diamond Platnumz akavunja na dressing table, akaingia akachukua mabegi yake Vuruga vuruga kila kitu kitandani nini, akatoa manguo yote akaondoka zake, na sasa yuko nyumbani kwake huko maeneo ya Masaki. Huyo ndio Zuchu, mwanadada ambaye kiukweli ana wivu sana, lakini kwa haya ambayo yametokea huenda mambo yakawa sawa. Diamond Platnumz na yeye akaamua kumwomba msamaha, kumpigia magoti mpenzi wake huyo Zuchu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrending ya Zuchu kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, na huku Diamond Platnumz kushindwa la kufanya, kuwatumia ndugu zake, kumtumia mama yake huyo Mwadangote na Esma kuweza kumwomba radhi Zuchu arudi nyumbani, anajuta kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.